Aliyekuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM naye atangaza kujiuzulu. Atoa sababu nzito zilizomfanya kufikia uamuzi huo, ikiwemo kudai nchi inaongozwa bila haki, uhuru na misingi ya maendeleo kwa ajili ya wananchi. Unasikiliza Mseto Media, channel namba 1 inayokuletea uchambuzi wa taarifa kwa undani kuhusu siasa, jamii, burudani na michezo. Hakikisha unakuwa haupitwi na habari zetu kwa kusubscribe. Bonyeza maneno subscribe kisha kengele itakayokuja. Kwanza tuanze. Je, kujiuzulu ni nini? Kujiuzulu ni kitendo cha mtu kuamua kuacha au kung'atuka mwenyewe kutoka kwenye wadhifa, kazi au nafasi ya uongozi fulani aliyokuwa anaishikilia kwa hiari yake. Kwa mfano, rais anaweza kujiuzulu kwa kusema hawezi tena kuongoza taifa. Mfanyakazi naye anaweza kujiuzulu kutoka kazini kwa sababu ya sababu binafsi au kutafuta kazi nyingine. Ieleweke kuna tofauti kati ya kujiuzulu na kufukuzwa. Kujiuzulu ni hiari na kufukuzwa ni kuondolewa na mamlaka ya juu au kiongozi wako bila hiari ya mhusika. Tukienda kwenye taarifa ni kwamba kwa sasa hivi katibu mwenezi wa CCM Taifa ni Amos Makalla, ambaye inaaminika wazi ameguswa pakubwa kwa kitendo cha katibu mwenezi wa zamani wa CCM kutangaza kujiuzulu. Sasa taarifa kwa undani ni kwamba aliwahi kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na balozi aliyekuwa anaiwakilisha nchi yetu ya Tanzania kule Cuba, ametangaza kujiuzulu. Barua ya kujiuzulu kwake aliyomwandikia Rais Samia inasomeka hivi, na nukuu: Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ikulu jijini Dar es Salaam. Yahusu taarifa ya kujiuzulu nafasi ya ubalozi na nafasi ya uongozi wangu kwa umma. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu naomba kukutaarifu kuwa nimefikia uamuzi wa kujiuzulu nafasi yangu ya uongozi wa umma nikiwa balozi na mkuu wa kituo cha uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Havana, Cuba, pamoja na uwakilishi wa eneo la Karibe, Amerika ya Kati na nchi rafiki za Colombia, Venezuela na Guyana. Uamuzi huu si mwepesi, bali umetokana na tafakari ya kina juu ya mwenendo wa uongozi katika nchi yetu. Uzoefu wangu kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Novemba 2020 hadi Machi 2022 na hatimaye kama balozi katika vituo vya Lilongwe, Malawi Machi 2022 hadi Aprili 2023 na Havana, Cuba Aprili 2023 hadi Julai 2025. Mheshimiwa Rais, nilipokea kwa heshima kubwa uteuzi na dhamana ulionipa kuwa mwakilishi wa nchi yetu katika ngazi ya kimataifa. Niliamini na ninaendelea kuamini lilikuwepo kusudi na kazi muhimu ya kuyashika, kuyasimika, kuyasimamia, kuyaimarisha, kuyaendeleza maslahi mapana ya nchi yetu katika maeneo ya uwakilishi ulinipa dhamana ya kuyasimamia. Ni heshima kubwa na isiyopimika kuaminiwa kuwa mwakilishi wako, nchi yetu, taifa letu, wananchi na mamlaka ya nchi. Kwa hili nasema asante. Hata hivyo, kwa muda wote wa kuhudumu ndani na nje ya nchi, nimefuatilia kwa karibu na kushuhudia kwa masikitiko makubwa mwelekeo wa uongozi usiojielekeza ipasavyo katika kusimamia haki za watu, amani na kuheshimu watu, kufifia kwa dhamira ya ukweli na uwajibikaji wa dhati wa kushughulikia kero na changamoto zao, na kudidimia kwa maadili ya uongozi katika ngazi mbalimbali. Kudhoofika kwa utekelezaji wa majukumu ya msingi ya serikali kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Mambo haya yanateteresha maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya yote yamezidi kunifanya nikose amani ya moyo na imani katika uongozi niliopo ndani yake sasa. Matukio ya hivi karibuni ya wazi ya kukiuka misingi, utamaduni na desturi za Chama cha Mapinduzi CCM, hususan katika mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya chama ambao kwa kila awamu huwa msingi wa kukihuisha chama pamoja na fursa ya kufanya mageuzi ambayo kwa pamoja hukipa chama sura ng'avu mbele ya umma kabla ya uchaguzi. Desturi hii ya kuifanya mageuzi ndani ya chama imekuwa nguzo muhimu ya ukubalifu na ushindi wa CCM mbele ya umma.
Imekuwepo kauli maarufu ya CCM isemayo chama kwanza, mtu baadaye. Mwanzoni mwa mwaka huu nilipoona kauli hii inafanyika vinginevyo, nimejiuliza mara kadhaa, ni maslahi ya nani yanapiganiwa wakati huu? Mtu, kikundi, chama au taasisi? Kwa kuwa siwezi kuendelea kuwa sehemu ya uongozi usiohamasika na utii wa misingi ya katiba ya nchi na chama, haki, maadili, utu na uwajibikaji kwa wananchi, nimeamua kwa hiari yangu kujiuzulu nafasi yangu ya uongozi na utendaji serikalini. Nitaendelea kuwa mwana CCM wa kawaida, mzalendo na raia mwaminifu kwa taifa na nchi yetu. Ninamwamini Mungu wa mbinguni na ninahamasika na tumaini kuu kwamba siku moja nchi yetu itaongozwa kwa misingi ya haki, maadili, usimamizi thabiti wa miiko na nidhamu ya uongozi, dhamira njema, siasa safi, uongozi bora na hofu ya Mungu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa fursa ulionipa. Naamini historia itatoa tafsiri sahihi ya hatua hii. Kwa heshima kubwa, Humphrey Harrison Polepole. Nakala kwa Katibu Mkuu, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Hiyo ndiyo barua ya kujiuzulu kwa Humphrey Polepole, huku akitoa sababu za kujiuzulu kwake. Watu mbalimbali wametoa maoni yao juu ya uamuzi huu, wengine wakisema ni mzalendo, huku wengine wakisema angejiuzulu kimya kimya. Je, wewe una maoni yapi? Tuandikie hapa chini. Hii ni Mseto Media na mimi ni Teresia Alfred. Asante.
Asikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.